Kule. Ila niruhusu niseme hivi, sitasema jina lake maanake najua nitampa time ya introduction, lakini zaidi ya yote, kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze naye, unazungumza nami kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook, kurasa wangu wa XL_Liza, na kauli yako siku zote inakubalika, na kwa namna hiyo nipe tusikie story historia. Karibu sana Mwesh.
Asante sana.
How are you?
Niko salama.
How is Nairobi?
Nairobi is good.
Umejipata Senate. How do you feel as a young person?
Kwanza ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu, na niseme pia nafahamu ile changamoto iliyopo katika hali ya uongozi, lakini pia bidii ya mtu pia inakufikisha pale nimefikia.
Unajua nimeanza kwa kusema tu how are you, hawajui tunazungumza na nani.
Mimi kwa majina naitwa Raphael Chimera, natoka kaunti ya Kwale, lakini ukipenda niite Senator Chimera.
Ehe. Ehe. Senator Chimera, ulizaliwa wapi Senator Chimera? Familia ya watu wangapi na life ilikuwa namna gani?
Nimezaliwa Kwale, mji unaitwa Kwale, Kwale County, Kwale Town. Ni mji ambao unafahamika wakati wa masuala ya hali ya ukoloni, ndio mji ambapo Kwale Town ilianzia. Na nimezaliwa katika familia ya watoto wanne kwa sasa, tulikuwa watano. Kwa bahati mbaya mmoja wetu Mwenyezi Mungu aliweza kumuita akaenda mbele za haki. Tuko vijana wawili na wasichana wawili, na mimi ndiye kijana wa kwanza katika familia hiyo. Mimi ni first born, deputy parent ukipenda.
Life umesema ilikuwa namna gani?
Tuseme nimebahatika kupata maisha ambayo si ya taabu sana na pia sio mazuri vile, hapo katikati tu. Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi katika serikali na nafikiri tuliweza kuishi maisha ambayo wakati huo yangeturuhusu kusema ni maisha ya kawaida. Naam.
Wakati unasema yalikuwa maisha ya kawaida, ina maana kuna nyakati mlikuwa mnakosa na zingine mnapata. Maanake watu wana story tofauti.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na namshukuru Mungu, hatukuweza kukosa kile tulitaka. Tuliweza kupata chakula wakati wowote, tuliweza kupata elimu ambayo imetusaidia, tukaweza kupata ile support ambayo wazazi wetu walikuwa wanatupatia wakati wote, kuhakikisha kwamba tumekwenda shule, tumelelewa katika dini na maadili mema ya kijamii.
Hapo kwa shule ulisoma shule gani?
Nimesomea tuseme nyakati zangu nyingi shule ya msingi nimesoma Kwale Primary School. Nafikiri kwa takriban miaka 7. Lakini kuna mwaka mmoja nilitoka kidogo nikaenda kusoma shule inaitwa Mtuma Primary huko kwetu mashinani, huko ndani ndani kwa Waduruma kule, karibu na Tanzania.
Kipi ilikufanya ukakwenda kule tofauti na ulikokuwa?
Mzee tu alifikiri ni vyema tuende kwa sababu 1997 nafikiri nilikuwa class 3, kulikuwa na vuguvugu hili la Kaya Bombo wakati wa kura ile ya kumtaka kumtoa rais aliyepo wakati huo Mheshimiwa marehemu hayati Daniel Moi. Kukawa na vuguvugu la watu wa Kimijikenda Wadigo wanaitwa Kaya Bombo, walitaka kuleta mageuzi katika uongozi wetu, na ikawa pale mji wa Kwale wametarget zile familia ambazo inasemekana wanafanya kazi katika serikali, sio uwezo
Zina uwezo kidogo, bora tu ni serikali.
bora kwa serikali.
Ehe.
Na mzee akaona si vyema tukibaki pale, akaamua kutuficha, area yeye abaki, sisi tuwe sawa.
Heri yeye abaki, lakini
Na namshukuru sana mzee wangu kwa hilo wazo, kwa sababu pengine angepatikana pale ingekuwa story nyingine leo hii.
maisha umesema yalikuwa maisha tu ya kawaida. Wakati huu ukiwaangalia wazazi wako wakifanya kazi katika serikali na wewe kama mtoto, ndoto yako ilikuwa gani? Manake leo upo katika uongozi, lakini ndoto yako ilikuwa gani?
Wacha nikwambie ukweli, mimi nimelelewa katika dini ya Kikristo Kikatoliki, na wakati wangu mwingi sana nikiwa mdogo nilikuwa nautumia katika kanisa la Katoliki la